Hiyo yote ukiguza ndani utakuwa unaguza the brain directly. Hakuna this skull bone iko.
Ndio.
Definitely ni kitu inafaa kushughulikiwa kwa haraka. Kama nilivyosema, kuna uvimbe huko kwa sehemu yake ya mbele ya kichwa, na kulingana na investigation tumekuwa tukifanya imetuonyesha kwamba brain yake iko intact, but kuna sehemu iko na maji pia, na hatujui kama venye anaendelea kukua mkubwa ama kutakuwa na any compromise kwa brain yake, either hii cyst ama ikuwe ina compress brain ama other structures zenye ziko karibu na kichwa kama macho, nerves na vitu kama hizo. So ni mgonjwa anafaa kushughulikiwa dharura, na pia sehemu yake ya mapua nilivyosema juu iko exposed, nasal cavity unaiona kwa sababu hana mapua na hana nasal bridge, so you can see, unaweza iona, na that one inamweka kwa risk ya infections. Na unaona iko karibu na kichwa, kwa hivyo hiyo infection inaweza enda hadi kwa ubongo na si kitu mzuri kwa huyu mtoto.
Kuna huyu mtoto ambaye tumemwona. Huyu mtoto alizaliwa hapa na alikuwa ametumwa as a referral kutoka hospitali nyingine kule karibu na kwao. Ni watu ambao wametoka pande za Umasaini. So alipoenda katika hospitali hiyo wakamwangalia, wakaona mtoto amepata ile tunaita breech presentation. Hiyo ni ile ametoka na miguu. So aliposikia miguu ndio inatangulia, wakamtuma rufaa katika hospitali kubwa. So hapa ni level 4 hospital. So akaja hapa na mtoto akazaliwa kwa njia ya kawaida, that is normal delivery ama spontaneous vaginal delivery. So akajifungua mtoto yule. Mama ya mtoto alipomuona akasema hamtaki kwa sababu alizaliwa na maumbile ambayo si ambayo tumezoea. So tulijaribu kumweleza tukamwambia kila mtu ni tofauti, na hakuna ambaye anafanana na mwingine, kila mtu ako unique in their own way. Lakini yeye akasema hayo maumbile ni tata zaidi kwake, so hawezi weza kuendelea kumchunga ama kumkubali kama mwanae. So maumbile ambayo ni tofauti kwa huyu mtoto ni skull yake haikuwa well formed, so ako na kichwa yake the skull imeanzia hapa kurudi nyuma, so upande wa mbele hapa hakuna skull. Alafu pia utaona uso wake hauko sawa kabisa, hana pua, so hapa tu ni the nostrils. Alafu pia macho yake yako set hapa tu chini, right above the mdomo wake. So pia ukiangalia mikono yake na miguu, kwa mguu ana kidole kimoja kwa the right lower limb, alafu kwa mkono moja kuna vidole viwili ambavyo hana. So hayo ndio maumbile ambayo kwake ni tofauti na watu wengine. Mama ya mtoto akasema huyu hamtaki, hata nguo ambazo alikuwa amemletea mtoto wake avae, akasema hawezi mpa, akazifungia kwenye begi lake. Naye baba mtoto yafanya kazi mbali, so hakuwa around, lakini akatuma mzazi wake aje amwakilishe. So kwa niaba ya familia pia wakasema hawamtaki mtoto huyo. So ikawa shida sana. So kwa sababu hata walikuwa wanasema ni heri mtoto aage kuliko kumchukua na kumlinda ama kumwangalia. So tulikuwa tumejaribu kutafuta rufaa ambayo tunaweza tuma mtoto aende afanyiwe plastic surgery ama pia marekebisho tofauti.
Day 27, we have been taking care of baby Tayan. She's named, we decided to give her that origin, a Maasai origin. We don't want her to lose touch from where she comes from. Other than that, we have been taking care of her feeding. She has been feeding on Nan 1 ever since. We have also provided her clothes. The parents didn't want even to give us clothes to put on the baby. So that has been our part to do. We have also hired a caregiver.
We'll be able to take care, she has been able to take care of baby Tayan, and we are appealing out to the public. Not that ITAC cannot be able to extend the treatment, but we need to find this child a home. Hospital is not a home, it's not her home. Nobody gets to be welcome to the world in that way. We need her to be warmly welcomed and to find somebody who will take care of her, love on her, and that's why we are appealing to the donor, somebody, anyone who has help, to come in and help us, first to correct the deformity, then now she'll be able to be adopted. As a hospital, currently we are not able to take care of the surgery. That's why we have seeked help elsewhere with a specialty so that they can be able to correct that deformity. At Kenyatta National Hospital, we have already had conversations and that discussion with the specialist. That is on progress currently. Yeah.
Kama hospitali tulikuwa committed tufanye kila ya hitaji ile tunahitaji kumweka huyu mtoto hapa, ya kumweka hai.
Yeah, the whole of this area.
Hiyo yote ukiguza ndani utakuwa unaguza the brain directly. Kuna this skull bone iko.
Oh, ndio maana imeprotrude.
Na kidole moja tu. Picture.